Kwingineko, washikadau wa mazingira wameanzisha mradi wa upandaji wa miti katika shule za upili na za msingi katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Mpango huo unalenga kuongeza kiwango cha misitu katika eneo hilo, mradi ambao unafanikishwa na shirika la Kenyans for Green World na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium unalenga kuhakikisha miche milioni 1 inapandwa kufikia mwaka 2025. Tayari shule za upili 11 zimeorodheshwa kwenye mradi huo.
Tumeanzisha program tunaita Kinango Semi-Arid Schools Afforestation Program kwa upande huu wa Kinango. Lengo kuu ikiwa ni kupanda miti katika shule za Kinango ndani ya miaka 5 ijayo, kama tunavyoona hiyo program hapo mbele 2021 to 2025. Hiyo program inapania kupanda miche milioni 1 ndani ya Kinango, na huu mwaka tuko na shule 11.
Kwa hivyo tumetangaza kuwa na movement moja ya upanzi wa miti kwa mashule na pia kuhamasisha wanafunzi juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kwa maana hata baada ya mwanafunzi kutoka shule, yeye ataenda pale nyumbani mahali amezaliwa, na kile ambacho amefundishwa pale katika shule yake atakifanya maeneo yale alipotoka manyumbani, na hii itasababisha Kinango yetu kubadilika na kudumisha mazingira hasa katika upeo wa upanzi wa miti. Na basi katika masuala ya climate change tutakuwa tumechangia sehemu kubwa sana.
Tunafundishwa mara nyingi ya kuwa tukitunza mazingira yetu yatatufaidisha. Kwa hivyo nawasihi wasichana, kila mmoja achukue jukumu la kutunza mti siku hii ya leo, ukuze ule mti. Hata siku moja utaweza kukaa chini ya kivuli kile na uweze kutabasamu.